Hello, jikoni kwa Mama Swaumu once again. Karibu sana, karibu sana sana sana. Na leo naandaa au nitapika keki bila kutumia kifaa chochote cha kielektronic. Chochote guys. Yaani nitatumia our local tools. Vitu vya kawaida ambavyo tunavyo nyumbani. Mahitaji kama hayo. Hapo nina unga wa ngano, nimepima vikombe hivyo hapo na sukari. Sukari sikutaka kujaza kama unga. Ukitaka unaweza kujaza, lakini mimi nimeona itakuwa nyingi, of course na ilikuwa imependeza. Nilikuwa na mayai 4. Hayo hapo mayai yangu 4. Na yenyewe pia unaweza ukayapima kwenye hivyo vikombe, lakini mimi nimekadiria kwa sababu nimezoea. Na siagi hapo, margarine, hiyo ni gramu 250, na chapa mandashi au baking powder. Hii ni baking powder ya kitaifa, maana kuna baking powder za kitaifa na kimataifa. Hii ya kitaifa hapo na nitatumia ladha ya vanilla pamoja na maganda ya limao nimeyapara au nimeyakwangua kidogo. Nikaweka hapo. Kwa hiyo nitatumia kama tuseme ladha mbili. Vanilla na maganda ya limao yanapendeza sana na inaleta harufu nzuri kwenye keki, yaani ukiila unaisikia tofauti. Basi kwa wakati huo kabla tujaanza process, tukakoleze moto. Yes, koleza jiko. Yaani hapa ni kama tuna preheat oven. Kwa atakao tumia oven ni kama unaiwasha kabisa. Kwa hiyo sisi tunaanza kuwasha moto alafu ndio process zinaendelea. Baada ya hapo anza kuchekecha unga pamoja na baking powder. Unachekecha pamoja, hii inasaidia baking powder kuingia vizuri kwenye unga. Lakini pia kama unga umenunua kwa mangi, uchafu na takataka nyingine zote zinatoka, unakula keki safi. Baada ya hapo tuandae sufuria ambayo tutaokea. Nilisema hapo ni baking tray hiyo sasa. Kama tunatumia vitu vya kawaida, kwa hiyo sufuria yetu hiyo naipaka mafuta hapo. Nasambaza vizuri. Unaweza ukapaka tu mafuta matupu, lakini mimi nitaweka na ngano. Nitanyunyiza na ngano kwa mbali. Hii itasaidia keki yetu isigande, isitusumbue wakati wa kutoka baada ya kuiva pale. Na baada ya hapo tusage sukari, kwa sababu tutatumia siagi na tutatumia mwiko kwenye kuchapa. Basi sukari tuisage na tutasaga kwenye kibao tu iko ni cha chapati. Aha, unaona? Unasaga kama hivyo. Kama una blender ya kusagia vitu vikavu, basi unaweza ukarahisisha kazi, lakini hii ni kwa ajili ya mtu ambaye hana blender na anataka kupika keki. Basi unaweza ukafanya kama hivyo na sukari inasagika vizuri. Ni muda wako tu na nguvu kidogo, na sio kitu, yani ni simple, sio kitu kigumu kwa kweli. Hivyo basi utakuwa una saga saga hivi sukari za mwanzo nusu nusu, unasaga, unatoa nguvu kidogo mpaka zitakapoanza kutoa unga. Kama hivyo unasaga saga mpaka itakapoanza kutoa unga, na hatimaye utasaga yote, yani kidogo kidogo unaweka pembeni. Inasaidia sana. Ukija kuchanganya na siagi inakuwa dakika 0 inawahi kuyayuka. Baada hapo tutoe siagi kwenye ile kopo, tuweke kwenye kabeseni ketu wako ka cha kutengenezea sasa keki. Natoa hapo siagi vizuri. Siagi yangu ni gramu 250. Natoa yote, tafuta kitu kizuri cha kutolea. Baada ya hapo sasa tunaweka ile sukari ambayo tumeisaga. Sasa sukari yetu tuliosaga tunaiweka humo vizuri. Kwa vile tumeisaga hatutachukua muda mrefu, na kwa vile tunatumia vitu vya kawaida kama hivyo mwiko, basi tutapoteza muda. Changanya hapo, unachanganya. Hapa sasa hakuna formula kwamba unachanganyaje. Kwa vile unataka sukari ichanganyike na siagi, changanya changanya kwanza. Baada ya kishachanganyika ndio kama utatumia formula au sijui kanuni ya. Unaona mimi tayari imeshachanganyika hapo, na sasa naanza kukoroga sasa. Na koroga upande huo mmoja kama hivyo. Yaani kama nauzungusha mwiko hapo.
Nauzungusha vizuri. Na tunatakiwa tufanye hichi kitendo mpaka rangi ya siagi iache kuwa njano na iwe white. Na kuzingatia pia tumetumia ile brown sugar, kwa hiyo inabidi huo mchanganyiko uwe white ndio uende process nyingine. Unaweza ukajiuliza sasa nitasaga mpaka wapi? Basi ukoroge, eti kusaga, kukoroga, ukoroge mpaka mchanganyiko uwe mweupe badala ya njano. Kwa hiyo unasaga, utaona hapo mimi yes, unabadilika, unaenda unabadilika. Ukichoka unabadilisha mkono, ukichoka unaweza ukamwita mwingine kama mpo wengi nyumbani kusaidie. Unaendelea kukoroga mpaka siagi na sukari vimechanganyika vizuri na hatimaye mchanganyiko kuwa mweupe. Tuendelea kukoroga vizuri. Kwa vile hatutumii mashine hapa, hatuwezi kuongelea spidi kwa sababu unaona unavyokuwa hapo sasa unakaribia kuwa vizuri yani. Spidi ni wewe tu hapa. Ingekuwa tunatumia mashine ningesema spidi hii, spidi hii. Hapa ni wewe tu nguvu zako. Na sio nguvu ni search. Hapo sasa naweka mayai, naanza kuweka mayai, naweka yai moja moja, lakini nimeanza na mawili hapo. Nitaka niweke moja moja likakataa, kwa hiyo ni sawa tu. Kikubwa upige vizuri ili mayai yasiweze kuleta harufu wakati wa kuoka au wakati wa kula ile keki. Usisikie harufu ya mayai. Kwa hiyo na yenyewe inabidi upige vizuri tu. Utie moja moja ili yapigike. Nipige kwanza hayo mawili hapo. Na baada ya hapo naongeza nyingine. Kumbuka mayai yetu yalikuwa 4. Kwa hiyo la tatu hilo naliweka. Yai la tatu nalipiga vizuri. Nasisitiza kwenye kupiga usichoke, kwa sababu hatutumii mashine, unatumia mwiko, basi unatakiwa upige bila kuchoka. Na kupumzika pia inaruhusiwa. Ila usikae sana, unapumzika kidogo unaendelea. Pumzika kidogo unaendelea. Hilo ni yai la tatu. Tunakoroga vizuri. Unapangusa hizi za pembeni ili zote ziweze kukorogeka. Na hilo ni yai la nne la mwisho sasa. Tunakoroga na lenyewe lichanganyike. Kama hivyo. Na kama unaona huo uji unaongezeka, yani huo mchanganyiko unaongezeka hapo wingi, kama unavimba fulani. Kutoka yai la kwanza mpaka sasa hivi kuna tofauti. Baada hapo tunaika ladha sasa. Hiyo vanilla kipimo chako, ila kifuniko kimoja na hayo maganda ya limao sasa nimeyaweka. Napiga sasa kwa pamoja. Nachanganya vizuri sasa vanilla ichanganyike, yale maganda ya limao kama unavyoona yalivyokuwa na yenyewe inabidi yachanganyike kwenye mchanganyiko mzima au mchanganyiko wote. Endelea kukoroga vizuri. Hapo sasa naanza kuweka unga. Unga nitaugawa mara mbili. Naweka hiyo mara ya kwanza. Baada ya kuona mchanganyiko wangu sasa upo tayari umenitosha. Naweka unga ngano. Tayari baking powder tumeshatia. Kwa naanza kuchanganya. The way ninavyochanganya hapo mwanzoni sio kwamba nasonga, hapana. Ni kama wanaita kufanya, yani kufold fulani hivi. Sisongi hapo kama ugali, hapana. Kwa mwanzoni naanza hivyo. Alafu nitaendelea kukoroga kama kawaida. Huu ni mchanganyiko wa kwanza sasa. Umetoshea mimi hapo. Nakoroga hivyo. Sasa namalizia ule unga wa pili ambao niliubakisha.
Naumalizia sasa wote ili niendelee kuchanganya. Nachanganya hapo. Ya. Naendelea kule kuanza kufold, alafu nakoroga kawaida. Nakoroga. Usije ukasonga kama ugali, hapana. Koroga tu kama kawaida. Nadhani hata mashine huwa zinazunguka hivi. Toa pembeni huo unaogandia ili wote uingie kwenye huu mchanganyiko wa mayai, siagi, sukari, vanila. Unga wote inabidi uingie hivyo. Bakuli likicheza unaambia mtu akushikia au unashika mwenyewe. Ya. Unachanganya. Unaona unavyokuwa. Sasa kwenye uzito huu mtu mwingine anaweza akaona ni mzito. Atataka atie maziwa au maji. Ni sawa tu. Mimi nilitaka hivi. Unaona? Sikutaka huu mwepesi sana. Nilitaka hivi. Na umekuwa vizuri tu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuoka kwa hivyo jinsi ulivyo. Wewe kama utaona mzito utaongeza maziwa kidogo au maji kidogo, afu utakoroga, utaendelea. Kwa natia hapo kwenye sufuria yetu ya kuokea na utia ule mchanganyiko sasa. Kwa vile nimeshauona tayari nimeridhika nao, ndio nautia humo. Naweka vizuri hapo ili ukae sawa tayari kwa kwenda jikoni. Kwa hiyo ndio nipo nautengenezea vizuri. Naona mchanganyiko wangu huo upo kwenye sufuria ya kubekia tayari hapo kwa kwenda jikoni. Nakumbuka kule jiko letu limeshakolea vizuri, limeshakolea vizuri sana kama inavyoonekana hapo. Mimi hilo dongo linashika moto sana. Kwa hilo tu lenyewe litaniokea hii keki vizuri. Natoa makaa haya yaliyokolea vizuri naweka juu ya mfuniko. Usitoe moto wote, moto unaweza ukabakisha vimkaa vidogo vidogo. Lakini mimi kama nilivyosema hilo dongo la jiko huwaga linashika moto sana. Kwa hiyo nitabakisha tu kwa mbali na hilo dongo basi nitaoka. Baada ya kutoa moto kuweka kwenye mfuniko, unabandika sasa sufuria yako ya keki hapo. Na kisha unafunika na ule mfuniko wenye makaa. Unafunika hapo vizuri. Unafunika vizuri hapo. Kisha tusubiri kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 tuje kuangalia maendeleo ya keki yetu. Moto nasisitiza ubalance vizuri, yani ujue jiko lako la aina gani. Mimi nalifahamu jiko langu la aina gani. Unaona vimkaa kwa mbali nimebakisha, sikutoa vyote, na juu pia kuna mkaa. Baada ya dakika 30 tunaangalia sasa keki yetu na maendeleo yake yapoje. Wow. Lakini hapa sasa ilikuwa nataka kuniacha, lakini sio mbaya. Unaona? Nimetia kijiti kuangalia maendeleo, unaona ni tayari. Ina maana baada ya dakika 30 tu keki ilikuwa ipo tayari. Kwa sababu hapo lengo langu lilikuwa niangalie maendeleo, lakini nimejikuta ipo tayari. Na hii ni kwa sababu hata hii sufuria yangu sio nzito sana wala sio nyepesi sana. Kwa hiyo imepokea moto kwa haraka, na jiko kama nilivyosema dongo lile limepokea moto. Kwa hiyo imenisaidia kuiva kwa haraka. Ni dakika 30 tu nilitumia. Ndio hiyo hapo sasa tukate tuangalie maendeleo huko ndani ipoje. Tuangalie humo ndani. Tada, mashallah. Imetokea vizuri. Kwangu mimi imetokea vizuri, na hivyo ukizingatia nimetumia mkaa. Ni nzuri sana na imechambuka. Na ni tamu, imechambuka. Unaona hapo nafanya hivyo Ili uone jinsi gani imechambuka. Unaona? Imeiva mpaka ndani na imechambuka vizuri. Ni keki tamu, jamani, ni tamu. Sipati kueleza, mimi hapo nimeona nionje tu kwa kweli. Kwani shilingi ngapi na nimejipikia mwenyewe hapo. Nimechukua kwa kapande nionje. Kusema kweli ilikuwa tamu sana. Jaribu hii, jaribu kupika nyumbani. Yaani hauna sijui blender, hauna sijui nini mashine, sijui hand mixer, hauna sijui oven, hauna sijui nini nini, usiache kula keki jamani. Unaweza ukatumia vifaa vyako ambavyo unavyo hapo nyumbani ukala keki nzuri kama hivi. Ni tamu kweli, ilikuwa tamu laini, imechambuka, yani sipati kueleza. Jaribu. Jaribu kupika hii keki. Unaona ilivyokuwa laini? Yaani laini sana. Na ilipendeza sana. Na ilikuwa tamu sana. Wow. Basi nashukuru kwa kuangalia. Kabla hujatoka hapo usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, ukipenda share. Asante kwa kuangalia channel yangu. Karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Hadi wakati mwingine. Bye.